Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakisumbuka na tatizo la uzazi, tatizo la kupata mtoto, tatizo la kizazi, mimba zinaharibika hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, matatizo yote hayo yana dawa yake na yana tiba zake, isipokuwa mauti na uzee ndio hauna tiba. Lakini uzazi, madamu wa hedhi, hayo zote zina tiba zake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na sisi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia hii elimu aliyotupa kidogo, na sisi ndio maana tunawapa na wenzetu ili wapate faida. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu Muislamu, nimekuletea dawa hii. Dawa hii ni dawa ya kizazi. Watu ambao wanasumbuka na uzazi, watu washatumia madawa mengi ya uzazi, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala hajawajalia, basi njoo chukue dawa hii ya uzazi. Kama uzazi wako uko mbali, ndugu yangu Muislamu, kama una shida kupata mtoto, ndugu yangu Muislamu, kama unataka upate mtoto, ndugu yangu Muislamu, basi njoo chukue dawa hii ya uzazi. Ni nzuri sana, na alhamdulillah watu wengi wameshaitumia hii dawa na inaendelea kufanya kazi kwa wingi kabisa, na watu ni wengi sana ambao wanakuja kuchukua hizi dawa. Ni dawa ya uzazi. Kwa hiyo nikaona nikutangazieni, nikupeni na nyie taarifa hii kwamba dawa za uzazi ninazo, lakini ni watu wengi wengi, watu ni wengi kweli kweli. Anasema dawa hii inatibu maradhi haya yafuatayo. Kwanza, huzuia mimba isiharibike. Wanawake waliokuwa na matatizo ya kuharibu mimba, mimba zinaharibika, unamkuta mwanamke ana ujauzito, lakini ikifika karibu ya kujifungua ile mimba inaharibika, au mimba changa bado unamkuta mwanamke ana mimba ya tatu anaharibu. Sasa ukija kutumia dawa hii, ndugu yangu Muislamu, mimba zako zote hazitoharibika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dawa hii kwanza inazuia kuharibu kwa mimba, yani huzuia mimba isiharibike. Mimba haiharibiki ndugu Muislamu utakapokuwa unatumia dawa hii. Lakini pia huvuta kizazi kwa haraka. Wale wanawake ambao uzazi wao uko mbali, wanamkuta mwanamke ana watoto wawili au ana watoto watatu, lakini hivi sasa ushafika mwaka wa 4, mwaka wa 3 bado hajapata mtoto, na ashatumia madawa chungu nzima bado hajapata mtoto, basi njoo chukue dawa hii ya uzazi ndugu yangu Muislamu, ili Allah kujalie upate mtoto. Kwa hii dawa inavuta kizazi kwa haraka sana. Yaani mtu ambaye muda mrefu hajabeba ujauzito, basi akija kutumia tu hizi dozi tatu, basi wallahi wa billahi wa tallahi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala itavuta kizazi kwa mara moja. Lakini pia inapevusha mayai ya uzazi. Mayai ya uzazi inapevusha. Kuna wanawake wengine wana matatizo katika mayai ya uzazi. Sasa hii dawa utakapokuwa unakunywa ndugu yangu Muislamu, basi inapevusha mayai ya uzazi, na unakuta uzazi wako kama uko mbali, basi unakuja karibu. Ukitumia dawa hii, mayai yako ya uzazi inapevusha dawa hii. Lakini pia huzuia damu ya hedhi iliyokuwa haikatiki. Wanawake ambao hedhi zao, damu zao za period hazikatiki, inatoka tu kila siku, inatoka tu kila siku, basi damu ya hedhi ambayo haikatiki hii hapa njoo chukue ndugu yangu Muislamu kwa bei rahisi sana. Kwa maradhi haya takriban manne haya, mtu ambaye anataka kizazi, anatafuta mtoto, basi dawa hii akija kuitumia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanikiwa kabisa. Na dozi ni hizi hapa kopo tatu, na watu ni wengi sana. Njoo uchukue kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakujalia kile unachokitaka. Kwa ikiwa mimba zinaharibika, ikiwa kizazi chako kiko mbali, ikiwa unatafuta mtoto, ujauzito hupati, muda mrefu shakaa hupati ujauzito, ubebi ujauzito, dawa za kizazi hizi hapa ninazo. Na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atakujalia kheri, utapata mtoto kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo dawa za kizazi, nafikiri mnaziona vizuri hizi hapa dawa za kizazi. Lakini pia kuna watu ambao wamefungwa vizazi kwa njia ya ushirikina na sihiri katika mwili wake. Ikiwa umeshatumia dawa nyingi lakini bado Allah hajakujalia kupata kizazi, pengine uzazi wako umefungwa, ushahangaika madawa mengi sana, uzazi wako umefungwa, Basi kama uzazi wako umefungwa, unakuja kuchukua dawa hizi. Kisha kuna dawa hii ya mtu ambaye kafungwa kizazi. Ikiwa ndugu yangu Muislamu umefungwa kizazi, basi njoo chukue dawa hii. Akisha kuna mafuta haya, nitakupa maelekezo inshallah ukiniona kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kama umefungwa kizazi na ushahangaika sana, kizazi chako kimefungwa kwa sababu ya hasadi, basi ukija kutumia hii dawa moja na haya mafuta yake haya, ukija kutumia alafu ukimaliza haya ukaja kutumia na dawa na hii dawa hizi, ndio inakuwa dozi nzima. Basi kama umefungwa kizazi, ndugu yangu Muislamu, uzazi wako utauona na utapata mtoto. Kwa ikiwa umefungwa kizazi, ndugu yangu Muislamu, unakuja kutumia dawa hii, alafu unatumia na dawa hizi moja kwa moja, kisha unakuja kutumia na haya mafuta kwa mtu ambaye kafungwa kizazi. Sasa haya yote ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunafanya visomo mbalimbali, dua mbalimbali. Kama kizazi chako kimefungwa, basi utapata dawa hizi zote tatu hizi pamoja na kisomo tunaweza tukakusomea ikiwa uko vizuri. Kwa kama uzazi wako umefungwa, basi utapata dawa zote tatu hizi na tutakufanyia kisomo pia, ruqya sharia kwa ajili ya kuondosha matatizo yako. Inshallah khairi. Kama kizazi chako kiko mbali, kizazi chako kimefungwa, ndugu yangu Muislamu, njoo chukue hizi dawa, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, na utapona maradhi yako na Allah atakujalia utapata mtoto aliyekuwa mwema. Dawa ya kizazi ipo hii, ndugu yangu Muislamu, njoo chukue mapema sana, watu ni wengi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia khairi. Inshallah namba zangu za simu, WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp. Ama namba yangu ya kunipigia kawaida, hii haimo katika WhatsApp, ni 0688 38 22 85. 0688 38 22 85. Njoo chukue dozi nzima hii dawa za uzazi, ndugu yangu Muislamu ambaye ushahangaika muda mrefu hujapata mtoto, basi inshallah dawa hizi zipo na kwa uwezo wa Allah atakujalia utapata mtoto. Na hapa kuna dawa hii ambaye mtu ambaye kafungwa kizazi, dawa hii naye anatumia pamoja na mafuta yake haya hapa anatakiwa atumie. Kwa dawa zote hizi utazipata tu kwa bei nzuri kabisa, kwa bei nafuu. Lakini pia ukihitaji kufanywa visomo, dua mbalimbali, kama kizazi chako kimefungwa kwa njia ya sihiri, basi tutakufanyia inshallah. Nitafute kwa namba hizo nilokutajia, dawa popote pale ulipo zitakufikia na utasafirishiwa inshallah, utazipata. Nione kwa namba hizo nilizokupa inshallah. Usisahau kufuatilia hizi darsa na Mwenyezi Mungu atakujalia kheri inshallah. Kuna mengi yanakuja hapo mbele. Tumetoa dawa ya uzazi hii, lakini pia kuna dawa nyingine nitakuja kuzitangaza hapo mbele inshallah. Tukutane tena katika parti zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.